Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunalinda haki za mtoto wa kike kwa ajili ya ustawi wao na kumwezesha kufikia malengo yake kielimu, kiuchumi na kijamii, na kuhakikisha pia anaingia katika ulimwengu wa kidijitali. Kupitia mradi wa kuimarisha elimu ya sekondari, tunakwenda kujenga shule maalum kwa ajili ya watoto wa kike, kwa sababu tunajenga shule 26, shule moja kwa kila mkoa, na tayari fedha za kuanzia kwa shule 10 tayari zimeshatolewa. Jumla shule 26 tutazijenga katika kipindi cha miaka 5. Hii awamu ya kwanza ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tutajenga shule 26, lakini kwa kuanzia tayari tuna fedha kwa ajili ya shule 10 za sekondari za kike zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1000 kila shule, na ni shule za bweni na ni shule ambazo zinasisitiza masomo ya sayansi ili kuongeza ushiriki wa watoto wa kike katika masuala ya sayansi, teknolojia na masuala ya kidijitali. Kwa hiyo tunaendelea kutoa pia fursa katika vyuo vyetu vya ufundi kuhakikisha kwamba watoto wa kike wengi zaidi wanajiunga katika fani za ufundi ili nao waweze kushiriki kikamilifu. Lakini pia serikali inaendelea kusimamia sheria ambazo zinalenga kuwalinda watoto wa kike na hususan katika kupata elimu. Mwaka 2016 serikali ilifanya marekebisho ya sheria ya elimu sura namba 353 kwa kuongeza kipengele namba 60A ambacho kinalenga kumlinda mtoto wa kike dhidi ya mtu yoyote ambaye anakatisha masomo yake. Kwa hiyo kifungu hicho kimebainisha adhabu zinazopaswa kutolewa kwa mtu ambaye anakatisha masomo kwa mtoto wa kike. Lakini pia serikali imeendelea kutekeleza elimu ya msingi bila malipo ili kuhakikisha watoto wote na hususan watoto wa kike wanapata haki yao ya kupata elimu. Tumemsikia Mheshimiwa Rais katika hotuba yake aliyoitoa tarehe 10 mwezi wa 10 wakati akielezea mafanikio ya serikali yake katika kipindi cha miezi 6 ambayo ameshika uongozi katika nchi yetu ya Tanzania. Alieleza zaidi ya shilingi bilioni 318 zimetumika ndani ya miezi 6. Pia tumeendelea kujenga hosteli ili kuhakikisha kwamba tunapunguza umbali ambao mtoto wa kike anapaswa kutembea katika baadhi ya maeneo kwenda na kurudi shuleni. Na tunatambua mtoto wa kike anapokuwa na umbali mrefu ambao anatembea kwenda na kurudi shuleni, tunamweka katika mazingira hatarishi. Lakini pia serikali katika kuhakikisha tunamlinda mtoto wa kike, tumeimarisha swala la unasihi na malezi shuleni, ambapo kila shule inatakiwa iwe na walimu wa kutoa ushauri na saa kwa wanafunzi, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Na hii inalenga kumpa mtoto wa kike nafasi na fursa au sehemu salama ya yeye kueleza changamoto zinazomsibu. Kuwapongeza wadau wote wanaojihusisha na masuala ya haki za mtoto wa kike ambao wamejitoa kutumia rasilimali zao, kutumia muda wao, kutumia ujuzi wao kuhakikisha kwamba wanalinda haki za mtoto wa kike. Shukrani hizi pia naomba nizitoe kwa wafadhili wetu na washirika wa maendeleo kwa ujumla ambao hakika katika mipango yetu tumekuwa tukihakikisha kwamba swala la mtoto wa kike tunalipa kipaumbele.
And we're here as stakeholders, as partners, as in many cases mothers, fathers, brothers, sisters, to commemorate the International Day of the Girl Child. And it's the 10th day of its kind since the tradition was established, and it was established through a resolution at the UN General Assembly in 2011. And I'm really pleased to say that UK and Tanzania, we are partners on so many issues and in so many areas, but one of the things I am most proud of as High Commissioner here is the way we're working together And with a wide range of other partners, and many of you are here today, to increase girls' access to education in Tanzania. Now, this issue remains a top priority for the UK's Prime Minister, Boris Johnson, who recently announced an additional £55 million on top of a £400 million pot globally for girls' education this year. And he has reaffirmed time and again the UK's ambition to get 40 million more girls into school in the next 5 years.
Sisi watoto tunaomba serikali endelee kuboresha huduma za kidigitali hasa kwa kumlenga mtoto wa kike kwa kumwezesha kupata vitendea kazi ikiwemo simu au kompyuta ili naye aweze kushikilia katika kujifunza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.